Thank you. Tutaonana baada ya ibada. Asante.
Mafumbanya, mafurumbanya.
Wow, akwaje? Zunguka. Wakati nimaliza form 4 niliwekwa na sugar mami, maana ya shida. Wangapi wanajua Cheryl Gabriela? Mliona video zake akiwa hana nguo. Siku hizi mnaona sky wangu kwa TikTok. Sasa watu wanasema kwani mtoto wa Kanyari alienda wapi? Wangapi wanajua Cheryl Gabriela? Mliona video zake akiwa hana nguo? Exposed, eti alikuwa na boyfriend wakakosana, alikuwa ametumia boyfriend yake picha akiwa hana nguo, naye boyfriend sasa hiyo picha ameexpose, ameitupa kwa social media watu waone ule tuliachana sehemu zake za siri zinakaaje. I know people they can take this. Let me talk. Maana watu wengine saa hii niko karibu kuandikiwa note na secretary ananiambia naongea sana. Let me tell you, hakuna mtu ambaye hana picha za mwili yake akiwa hana nguo ama akiwa you have it. Ama ushaitumia girlfriend yako ama boyfriend yako. So I don't see anything bad ya kutukana huyu msichana online. Musilia alisema ashikwe. Ashikwe for what? That's a weakness na ni problem. Kila mtu hapa ako na ka weakness kake. Kwa hivyo wewe Musilia unasema Gabriela ashikwe, wewe achana na Gabriela wewe. Wacha Gabriela aishi maisha yake. Kila mtu ana weakness yake. Ukweli ama uongo? Itakuwa wakati nimaliza form 4 niliwekwa na sugar mami, maana ya shida. But one day nikamwambia, nilitoka Uganda kuleta, nilikuwa Uganda kuleta viatu. Nilikuwa nauza viatu. Nikaenda Uganda nikakuja na viatu. Nilipofika asubuhi nikamuuliza unaenda wapi saa hii? Amevaa mini skirt, ameoga. Nikamwuliza unaenda wapi saa hii? Akaniambia hapana, achana mimi. Akaenda, nikamfuata na pikipiki nyuma. Ndio maana si vizuri kufuata fuata bibi yako. Utakuwa disappointed siku moja. Achana yeye. Hata bwana usimfuate, achana naye. Ngokwenda kurio yanyitwo. Kuku unakulaga ukiishika, mambo ya kuifuata fuata utaona ikikula mpaka konokono. Na utakosa kuikula. Mimi nikafuata sugar mami wangu. Nikakuta amewekwa na mzee. Siku hiyo mzee Mwenje alikuwa hai. Wangapi wanakumbuka Mwenje? Nikakuta wanakula na Mwenje na nani na nani na nani na nani. Nilipochungulia hivi nikaona wanakula na kina Mwenje hapo. Alikuwa mrembo sana huyo sugar mami wangu. Nilienda hapo nikajijaza. Nikapiga teke meza ikarolo hivi ya nyama. Mwenje akaona nyama ndio hizi. Wewe kijana wa Kayole hii. Hata sikujua, nilijisikia niko ICU naekwa maji. Mimi niliamka nikakuta naekwa maji. Ile mangumi nilikula ya tumbo. Ma 1 2 1 2. Lakini Mungu ni mzuri, Mwenje hawakuniua jameni. Walisema tumpige design hata kufa. Nakwambia nilipigwa na wanaume. Alafu nikalazwa Kenyatta Hospital. Nilikaa 1 month nikiwa sijisikii, niko in a coma. Baada ya 1 month yule mama alikuwa anakuja ananiona, ananiona, ananiona. Baada ya 1 month nilipopona nikarudi kwake. Unajua aliniambia nini? Aliniambia, Kanyari, kutoka ukuje kwa hii nyumba ushainunua chakula? Nikasema hapana. Ushailipa hii nyumba? Hapana. Mtoto wangu unajua anasomea shule gani? Hapana. Na kwa nini unanifuatilia sana? Si wewe chenye nakupeaga tosheka na chenye. Si unasikiaga vizuri eh? Tulia. Mambo ingine wachana na.
Ndio hapo nikaingiwa na roho ya kujua lazima nifanye kazi na mikono ya. Kama sifanyi kazi na mikono yangu, bibi yako mtamuoa mkiwa watu 10. Na hamna kitu utaongea. Utaongea nini? Wewe unasomesha mtoto? Eh? Come. Hey. Wow. Akwaje? Zunguka. Yeah. 360 tena. Beautiful girl. You are okay. Ama unafikiri mimi sijui 360? Sinasikia wanasema 360. Sasa mimi naonanga huyu, maana huyu namjua. Namuonaga hapa kanisani hivyo. Lakini sasa nikimwangalia naona mweupe.
Wachana na mali safi Kanyari.
Sasa mimi akili yangu inaniambia ako sawa. Ni kama Rukia. Rukia alikuja akaniambia ako na shida, nikamuuliza Rukia uko na huyu? Sasa mimi naangalia Rukia, naona huyu hana shida, huyu ni tajiri mwenzangu. Kumbe anakosa mpaka chakula ya kukula. Sema amen. So sometimes mtuelewe, sina ngoja mtu ako na shida seriously ndio tuone mtu ako na shida.
Amen. Aya, ongea. Ongea haraka.
Baby, leta 10,000 tupatie huyu mama 10,000. Alafu girl. Kuna wimbo wa Professor J. Wangapi wanajua Professor J? Kuna mwimbaji wa Tanzania anaitwa Professor J. Ameimba wimbo akasema kwamba ni wengi walioongelewa wakajiua. Mungu ailaze pema roho za wale walioongelelewa vibaya wakakufa. Wangapi washaijua kuna mtu ashaiongelewa vibaya akajiua? Wangapi wanajua drama? But this girl is so courageous kiasi kwamba hajawahi jiua. Akikosa chakula anapigia baby. Nyumba ikifungwa anapigia baby. Mimi nasikia wakiongea hapo na mimi namwambia mtumie tu, mtumie, mtumie. Hata jana kuna pesa ulitumiwa. Nilikuwa hapo ukitumiwa akiwa ukiwa mgonjwa.
Nilipata ulinitumia 25,000.
Mungu akubariki. Akiwa mgonjwa. Can you imagine this girl? Hakujiua. Na nyinyi mko hapo nyumbani mnataka tufukuze huyu msichana pia kwa kanisa. Tumfukuze huko. Sasa mnataka aende wapi? Kanisa ni ya wenye dhambi. Mungu akubariki. Thank you. Tutaonana baada ya ibada.
Okay, thank you.
Asante. I really love this girl and the reason why nimempenda ni courage yako naye. Hiyo wimbo ameimba hata si ya kanisa, ni secular song. Sasa wale mnanisumbua hamuna kazi. Mjifunze na mambo kama haya. Amen. Huyu hajagoja kusaidiwa. Ako na secular song na ameimba na ni nzuri by the way, na, ni ya heartbreak hiyo ukiimbia wasichana ni ya heartbreak hiyo. Yaani umeaiona mtu ukampenda na huyo mtu alafu ule kijana pia amenichekesha sana. Huyu kijana mwenye amekufunika na shuka.
Amenisupport sana.
Unajua this guy alo Betty, pesa nikuwekea wapi? Akaniambia uko wapi? Nikamwambia ninatoka kanisani sasa ninaenda. Akaniambia niko hapa Rainbow Hotel. Akaniambia si upitie hapa. Nikamwambia sawa. Nikapitia hapo. Kupitia hapo tukakaa kaa kidogo kwa hoteli. Mvua ikanyesha kama ile ya misumari. Mvua iliponyesha sana, gari yake ilikuwa garage, akaniambia nimpeleke kwao. Tukachukua barabara, na unajua hatujapendana, nikachukua barabara ya kwenda Kiambu. Hey, jam. Ai, nikamwambia mimi siwezi enda huko kwenyu. Huko jam ni kubwa sana. Nikamwambia si twende kwangu. Akaniambia sawa. Mpaka Komarock. Na hivyo ndio tulioana. Tulioana hivyo. Aya, tukakaa na yeye Komarock hiyo siku akalala. Kesho yake akwenda mahali akashinda huko. Nakumbuka alipika mukimo ya nyama tukakula. Alafu jioni akwenda akalala siku mbili mfululizo na tukwenda mahali. Siku ya nne ndiye alienda kwao.
Na alienda akachukua manguo na akakuja kuishi kwangu. Sasa nikaanza unajua mimi roho ya kuoaoa sina. Sasa nikasikia ai, nikaanza kumwambia sasa bayo shwali nini? Kaniambia hapana, wacha mimi nikae huko. Hai. Kaa siku ya kwanza mimi nikaassume wacha tukae kae alafu arudi ataenda. Ah, kwenda. Na hivyo ndio tulizaa Sky na tukazaa Dani. Sasa nikamuuliza mam, tutaambia nini kanisa? Juu mimi nimeokoka na wewe pia umejazwa na Roho Mtakatifu na tumeoana bila harusi. Wasee wa kanisa tutawaambiaje? Hiyo sitawaambia maana ilikuwa secret. Nitatrend Kenya mzima. Lakini akachora vile tutasema na tukasema hivyo na mambo ikatulia. Lakini sitaongea hiyo. Kuna mtu alisema Kanyari usimwambie siri zako, lazima atasema kwa madhabahu. Hata wanaandika kwa comment section wanasema ya kwamba mshinda mkiuliza Kanyari mambo inaendeleaje, ngojeni tu Sunday ataelezea yeye mwenyewe kesi inaendeleaje na kumefika wapi. Juu ya hawa watu wanaitwa content creator hawa wanakuwa hivi na tusimu, wako very ready. Pia napenda Akokoval. Wangapi wanajua Akokoval kwa TikTok? Wangapi wanajua Akokoval? Anapikaga ng'ombe nini, ng'ombe mzima anapika kwa face, kwa TikTok. Huyu msichana ako na pesa mingi sana, akifungua fridge yake, fridge peke yake ni ya rent yako ya miaka 2. Fridge ni supermarket ya Akokoval. Na hakuna kitu unafanya kwa TikTok, ni kusema tu kuja tupike ng'ombe. Video yake inaenda mpaka 10 million, 20 million, 30 million wale wamewatch. Sasa wewe simu yako unatakiwa kuitumia kutengeneza content ambazo zitakulipa hata wewe vile unafanya. Na niko na V8 ile zote ni mpya, ananunua zingine kama tatu za kuroria roria kidogo. Now let me tell you, unaona ile gari hata ukipata accident haiwezi kuua. Ile gari hata ukipata accident labda ukufe juu ya mshtuko wa roho, juu ya kustuka. Maana ile gari iko na airbag zaidi ya 20 airbag. Kuna airbag ya kifua, kuna ya kichwa hapa juu, na kuna ya uso, na kuna ya hapa chini, na kuna ya magoti. Airbag. Unasikia umeshikwa hivi kama gonda blanketi. Pata accident ukiwa ndani ya Probox. Siku hizi mnaona Sky wangu kwa TikTok. Sasa watu wanasema kwani mtoto wa Kanyari alienda wapi? Wakati walikuja kwangu nili make sure simu zao weka, ni mimi nilinunua, weka wardrobe pale. Simu pale, kila kitu pale. Haya, mnataka kuibiwa, ibiweni bila simu. Tupatie wimbo.
Wimbo nasikia mafurumbanya, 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 mafuru. Aki si vijana wanaimba mafurumbanya, geuka kama vile sijui nini, geuka kama nisome namba nini nini nini. Hey! Kuna msichana wangu anapenda hizo nyimbo sana. Anasema geuka nisome namba, geuka nisome namba. Ah. Mafurumbanya.
Sini mafurumbanya.
Ai, vijana haki. Hii age yenyu mnatukimbiza, si hatuko tunakimbia miaka yetu hivyo. Saa hii ndio tunaanza kufunguka.
Nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, unazuia, unazuia hata kama ni mazaa mawili.